Nikaendesha pikipiki sijui. Nikaenda kupaki kwa wafugaji pia walikuwa humo polini tena Wanyarwanda. Kumbe napoenda kupaki, kumbuka mimi nimefanya huduma na hao watu Watusi.
Lugha yao unaijua.
Kumbe kuna mama mmoja nilishawahi kumfundisha.
Mm.
Yuko kwenye kanisa, kwa sababu tunaenda kuhudumiana kwenye makanisa. Ananifahamu.
Sawa.
Ndicho kilichonisaidia. Wakati nimefika pale akanipokea. Niliponipokea akaona nimepoteza network. Sasa ninaongea vitu sasa, akajiuliza huyu mchungaji, mtumishi wa Mungu, mbona namjua ni mtumishi au amelewa, mbona kama haeleweki?
Mm.
Kumbe mimi sijui nilipo, nimefuta kila kitu.
Ndio.
Sasa wamenipokea, baada ya kunipokea wamenipa maziwa ninywe, sijanywa. Chakula nile, sikula. Hapo ilikuwa ni saa 10 za jioni.
Sawa.
Sijui aliniingizaje kulala kwenye nyumba, sijui. Sijitambui. Baadaye nimelala pale, kumbe ikafika kesho yake saa 12. Sasa kilichokuja kunizindua, nikasikia ng'ombe wanalia. Sasa nikaanza kufikiri, hapa ng'ombe wanalia ni wapi? Mahali naishi hakuna ng'ombe. Sasa hawa ng'ombe wanaolia niko wapi? Kumbe niko hapo kwa hawa wafugaji. Nikaamka, yule mama, nilipoamka hivi nikakaa kwenye kitanda. Nyumba za wafugaji zimejengwa aina yake, zimefunikwa juu majani, nyasi haya wanang'oa nyasi wanawezeka juu, afu chini wametumia kusimika ile miti, alafu wamekandika na tope, udongo.
Udongo.
Kwa hiyo wakati anaingia ndani na mimi naamka nakaa kwenye kitanda.
Mm.
Wakati nakaa kwenye kitanda sasa nikamuona, kumbe yeye amenifahamu, lakini na mimi nikaona ile sura sio ngeni.
Mm.
Sasa nikabidi nimuulize kwa Kinyarwanda, kwa Kiruga, nimekuja hapa vipi?
Mm.
Mbona sielewi? Sina alama yoyote, sina chochote ambacho kimetokea kwangu, ijapo nilikuwa nakuta naumia taya peke yake.
Mm.
Hapo sijui kama mimi na mke, sijui kama nina chochote, sielewi vyovyote vya tangu jana. Naelewa haya tunayozungumza na huyu mama.
Sawa.
Ndipo nikamuuliza, akaniambia hivi, mimi nilimwambia natoka porini naenda mjini. Hali mimi nilikuwa natoka mjini naenda wapi? Porini.
Sawa.
Sasa nikamuuliza, hakuna kingine niliwaambia? Akasema mbona sielewi?
Sawa.
Natoka ndani, yani sikujua kilichokuwa kinaendelea. Natoka ndani nafika nje ya nyumba, ninakuta kuna pikipiki yangu nimepaki, kumbe imelala nje. Kumbe nilikuwa na pikipiki, nakuta mizigo yangu zile nyavu ziko kwenye nini? Kwenye pikipiki.
Pikipiki.
Sikuelewa nimekuaje. Sikuelewa hata kidogo. Kwa sababu nilifikiri kwamba wakati natoka mjini nimebeba labda vibaka, wamenipulizia madawa ili waniibie. Na shika mfukoni nakuta pesa zipo. Lakini mimi sina alama yoyote. Pikipiki hata indicator haijavunjika. Kwa hiyo mimi sikuelewa kilichokuwa kimenipata. Kumbe Mungu Mungu ndo alianza sasa kushughulika na mimi sawa sawa.
Sawa.
Nisikilize. Sikupata majibu na hata yule mama sikuambia chochote kwa sababu sikujua. Simu yangu ilikuwa imezimika na palikuwa porini.
Eh.
Nikatoka kule ninaenda kule ziwani sasa. Hapo sina kumbukumbu bado, kumbukumbu hazijakaa vizuri.
Sawa.
Nimeenda, kumbe kuna kijana alikuwa anaitwa Dura, ni mtu alikuwa anaenda Mbeya, nilikuwa nimemtuma mzigo wangu wa samaki aniletee hapa Masumbwi. Hapa Masumbwi nilikuwa na wateja wangu. Sasa ameshanitafuta, ameweka mzigo, yeye ameondoka, ameshanitafuta sipatikane. Nilipofika sehemu ya network, simu yake ikaingia kwenye simu yangu.
Eh.
Ndo akaniambia, mchungaji, na upatikani?
Mm.
Ndipo akili zangu zikafunguka. Akaniambia umetuma mzigo, nimeshaushusha Masumbwi. Kumbe nilituma mzigo wangu. Ndo nikakumbuka kila kitu kwamba nina mke, nina watoto.
Kumbukumbu zote zikarudi.
Ndio zikaanza kurudi moja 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 moja, nikakuta watu walishajiandaa kwenda polisi kutoa taarifa kwamba mimi nimepotea.
Mhm.
Kwa sababu nilitoka kule mjini naenda porini, wanajua. Alafu nikifika kule lazima niwasiliane nao. Wanawasiliana wasema hatujamuona. Watu wa kambini hawajaniona. Kwa hiyo nilikuta wanataka kwenda polisi. Mwisho baadaye. Sasa hiyo ni mwezi wa 9. Mwezi wa 10 wa 11 sikujali. Nimeendelea tena kupambana kupambana ili nipate fedha.
Haukujua ile ajali imesababishwa na nini?
Yaani sikujua kabisa.
Sawa.
Sikujua, lakini baada ya mwezi mmoja na nusu ulipopita, sawa, yule kijana walikuwa wanatubebea mizigo, wanatupelekea mjini ili kwa sababu zile njia magari yalikuwa hayafiki.
Wanatumia mapikipiki. Sasa kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Vise. Yule kijana baada ya kuona mimi sijafa, alianza kusema kwamba mimi nilimgonga, niliacha amekufa.
Sawa.
Sasa niliposikia nikajiuliza kweli amepona. Sasa anazungumza na vijana wale bodaboda waliokuwa naenda kwa huyo bwana kubeba mzigo, wale wakamwambia yule ndo akaja kunitafuta yeye. Akaniambia mchungaji, kumbe. Sasa mimi nilikuwa najiuliza labda nimebeba watu wamenipulizia madawa waniibie, mimi nilikuwa sielewi chochote kabisa. Mwisho ndo akaniambia kwamba kumbe wewe uligongwa, maana niliwahadisia hadithi zote kwamba uligongwa.
Sawa.
Niligongwa na nani? Hawataki kuniambia kwa sababu alijua kwamba kwa sababu nimepona, wewe nikimuelewa naweza kujisikia vibaya, nikamuelewa vibaya. Lakini baadaye nilikuja kumuona na nikamfahamu. Kwa mwezi wa 9 huo tumeenda, nimewekeza, nimeanza vitu vingine tena, nimeshona zile nyavu nimeweka, lakini Mungu, kitu ambacho kilikuja kuniamsha kabisa sasa. Najiwaza kama naendaje, naanzia wapi? Sasa natamani ningelikuja na spika kubwa, nifike mjini hapa, nipate ukumbi mzuri mkubwa, nianze kazi kwa upana. Sasa naona hela nazo zinaishiria. Nilichokifanya mke wangu nilimwambia sasa tunahitaji kuondoka. Kiukweli nisingeondoka, japo nilitamani kuondoka. Unajua shetani ni mjanja sana. Shetani hapendi watu watoke mahali walipo, hapendi watu watoke kwenye matatizo, na ndivyo watu wengi wanakamatwa. Na huwa ninasema hivi, Yesu anasema hivi, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Lakini kuna sehemu anasema kwamba mjitwishe mzigo wangu, kwa sababu mzigo wangu si mzito. Lakini shetani hakuna mahali anaweza kumwambia kwamba mtu kwamba mzigo wangu ni mzito. Huwa napenda kuzungumza kwamba kuna watu wengi wanatumikishwa, hata shetani anawatesa kweli, anawatesa, anaweza kumshikilia mahali, anamwambia uwe na amani tu hapa, usitoke, uwe na amani. Lakini Mungu unajua ana malengo mengine juu ya binadamu yeyote.
Amen.
Ana mpango wa kumfanya binadamu aishi kwa furaha, aishi kwa amani, lakini shetani hana mpango mwanadamu yeyote popote pale alipo aishi kwa amani. Ndio maana utashangaa magonjwa usiyojua atakuja kwako, vitu vingi, kwa sababu shetani anataka mcheleweshe mtu kwenye kutokuwa na fikra za kujua kwamba kumbe Mungu ni mzuri. Lakini ujue kuna wakati mwingine Mungu anapitisha vitu hivi, anamruhusu shetani ashughulike na watu ili watu wamjue sawa sawa.
Ndio.
Sasa ikafika muda mwezi wa 11 mke wangu ameondoka mahali tulipokuwa tupo, anaenda nyumbani kwao, kwamba labda anaenda kumuona mama yake ili amwage, amsaidie saidie, afu kisha anamuaga tunaondoka. Sasa mke wangu amefika pale bwana, ikawa siku moja ilikuwa ni usiku, mimi niko kule sasa.
Ndio.
Mama mkwe yule ameozesha mabinti wote na vijana wote wameoa, kwa hiyo anakaa peke yake pale.
Sawa.
Wakati ndoa ameingia na siku 3 wakavamiwa na majambazi.
Sawa.
Walipovamiwa sasa wao, mimi sijaelewa kwamba walivutwa tu kwa sababu mke wangu amefika pale, sielewi. Lakini yule mama alikuwa na mali nyingi na walikuwa wanaenda labda kumuibia. Lakini kitu ambacho kilinishangaza, mke wangu yuko pale, alafu alikuwa ni mjamzito kabisa, ni mjamzito. Walipovamia pale siku hiyo pia mke wangu na kaka yake ni mchungaji, na alikuwa ameenda kwa mama yake kumsalimia. Kwa hiyo wakawavamia wote wakawakuta humo. Mke wangu alikuwa amelala kwenye chumba cha sebuleni.
Sawa.
Wakati wanavamia, wanapiga ile milango na mawe, wameingia mle, ndo wa kwanza kuamka.
Sawa.
Unajua walimjeruhi sana.
Sawa.
Yaani wali manusula afe, kwa sababu walimkata mapanga, wakafanyaje, huyo akainuka, kaka yake yuko amelala mahali fulani, kuja nao wanawanyamazisha wanyamanzi kwamba waingie. Mama yangu mkwe alikuwa amelala chumba cha kule ndani, anakuja na, yani waliwajeruhi wote. Kama saa 7 usiku mimi napokea simu. Hiyo ni 2019, sasa mwezi wa 11.
Sawa.
Wakanipigia simu nikiwa ziwani kule. Wakaniambia familia ya mama wako wamewavamia, halafu mke wako ameumizwa. Hawakusema kwanza mke wako, wamesema wamevamiwa mpaka sasa hivi wamewakatakata mapanga. Anasema wamekatakata mapanga. Kivipi? Nikaamka pale, nilipoamka nikainuka, nilipoinuka nikasikia kitu changu kimeuma. Nikamwambia Mungu, mbona sina taarifa yoyote kwamba naenda Kahama peke yangu? Mbona hujaniambia habari ya kifo cha mke wangu? Mbona hujaniambia? Baadaye huyo akaniambia vizuri kwamba umepeleka hospitali. Niliinua macho nikaangalia mbinguni, nikamwambia Mungu, hapa hakuna mauti itakayotokea. Lakini ninachokijua unahitaji mimi niende kukutumikia. Unahitaji mimi niende kukutumikia. Nilitoka nikakuta kesho yake amewapeleka hospitali, na mke wangu mpaka leo hiyo ukimuona utakuta alama hapa kwenye pua na wapi, kwa sababu Mungu, unaona mimi mwezi wa 9 nimegongwa, sawa? Alafu mwezi wa 11 wamevamia mahali mke wangu ameenda nyumbani kwao, akajeruhiwa yeye zaidi.
Ndio.
Na hilo ndio lililoniamsha mimi kwamba sasa Mungu mwisho wa siku atataka roho yangu sasa.
Okay.
Na nitaenda pabaya. Nikatoka na kwambia hivi, wakati nimetoka pale hela zimeniishia kabisa, kwa sababu hela ya mwisho imetumika karibia 1.5 milioni kuwatibisha kule.
Ndio.
Wamekuwa salama, wamekaa pale. Nakumbuka siku ya kwanza nakuja kuondoka Muleba, nimekuja kupakia vitu kwenye gari. Vitu vingi niliviacha kule. Niliviacha kule kwa kijana ambaye nimeacha kwenye kanisa ambapo nilikuwa nipo kule, lakini nikapakia vitu vingi kwenye gari. Nilikuwa nimelipa nauli nikapeleza. Kumbuka nakuja Kahama.
Sawa.
Nimelipa nauli nikapeleza. Maana yake wakati unaenda matrafiki walikamata lile gari kwa sababu waliweka vitu vingi kwenye kelia ya juu vikawa vingi.
Juu.
Kwa hiyo matrafiki walipowakamata, mtu wa kwanza kulaumiwa alikuwa ni mimi. Kumbuka mke wangu ametoka kwenye shida na alikuwa anajua tumepata pesa, alikuwa hajui kama zimeisha.
Sawa.
Lakini zingine zimeishia kwenye matibabu yake. Sikutaka kumshirikisha vitu vingi baada ya kujua kwamba amepata tatizo.
Sawa.
Baadaye zimeisha pesa zile, nimekuja kupakia, tumeingia kwenye gari, gari linaondoka, alikuwa naona anashuka mke wangu, ninapanda hapo sasa, nimebeba na familia sasa, kwa sababu nimekuja kusurvey. Mungu akaniambia unakuja Kahama, na ni kweli nikaona nichukue familia nije wapi? Kahama, kuanza kazi. Wakaniambia hivi wale wenye gari, utatuongezea pesa 20,000. Kumbuka na shilingi 3,000 mfukoni, nakuja Kahama kuanza kazi na ni mjini. Mungu ameniambia unaanza hapo mjini. Sasa sijajua, nadhani nitakwambia baadaye kwamba kwa nini Mungu aliniambia nije hapa mjini. Mungu ana vitu vya ajabu sana. Usipomjua vizuri unaweza kuishi maisha ya kuteseka na kuhangaika. Sasa wakaniambia usipo toa hiyo 20,000 tutakuacha Biharamulo. Maana yake tulikuwa mmo polini, tumetoka sehemu inaitwa Kiamiorwa, tumeingia porini, kuna pori la hifadhi, lazima tulivuke. Wakaona hawezi kuniacha mle hifadhi, wataniacha Biharamulo. Niliwaambia kwa imani kwamba nitawapa pesa. Wakati nimewaambia nitawapa pesa na shilingi 3,000 mfukoni, nikaondoka, tukaondoka. Mama ambaye ni mke wangu na hajui, watoto wao hawajui, mke wangu anajua nina pesa kwa sababu ana historia. Kumbe pesa zimeisha wakati amelazwa karibia mwezi mmoja na pointi.
Okay.
Nimetumia gharama nyingi. Pesa zilikuwa zimebaki chache chache, nazo zikawa zimeisha. Sasa nisikilize, kuna mtu ambaye nilikuwa nafanya naye biashara ya samaki muda uliopita, alikuwa na pesa laki zangu mbili akiwa Morogoro. Hebu waza Muleba na Morogoro. Nilishamwambia nitumie pesa, mara nyingi hatumi. Hatumi kabisa. Siku hiyo nikamwambia nina safari ya kwenda mahali fulani, naomba unipe ile pesa. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Nimeondoka, hao watu wa gani nikamwambia nitawalipa, ninakuja. Nawaza nikifika Kahama nitashukaje? Nitaanzia wapi? Nitafanya fanyaje? Na mimi nina pesa mfukoni shilingi 3,000. Unajua kilichotokea kutoka Masumbwi kufika hapa Kahama mjini ni dakika 40 kwa gari au 50 zikienda mbali. Wakati nimefika Masumbwi Nilisikia message inaingia kwenye simu yangu. Kuja kuangalia kwenye simu yangu nikakuta yule bwana wa Morogoro ametumia zile 200,000.
Okay.
Maana yake Mungu akafungua mlango. Akafungua mlango. Alipofungua mlango nikaja moja kwa moja mpaka hapa CDT, hapa Kahama mjini sasa. Niliposhuka ni nani ananipokea? Hayupo. Ninaanzia wapi? Sijui. Lakini Mungu ndiye aliyekuwa amenipa maelekezo kwamba unaenda Kahama mjini kuanza kazi yangu.
Sawa.
Niliposhuka tukaingia hotelini pale, tukala, tukanywa, tukamaliza. Ile pesa nilitoa kwenye simu yangu nikawalipa. Ule udhaifu Mungu akaufunika.
Sawa.
Hakuruhusu kabisa nihaibike kwa sababu Mungu alikuwa amenituma mwenyewe.
Okay.
Sasa tukachukua matololi na nini, tukapakia vitu tuanze kwenda. Tukaenda tujikuta huku sehemu, kuna sehemu ya mtaa wa Ndegesela, tukajikuta tumeenda mpaka kule, tukafika kwenye nyumba fulani, tukaishi nyumba ambayo tulikuwa chumba ni shilingi 10,000. Kumbuka hizo 200,000 ndizo pesa ambazo ninazo peke yake.
Hamna nyingine.
Hamna nyingine, wala sina mwenyeji wangu Kahama. Kwamba mtu ambaye nafikiria kwamba angalau basi nikichoka atanisapoti. Hizo ndo nategemea ni kodi ukumbi, hiyo 200,000. Hiyo ndo nategemea ninunulie chakula. Hiyo ndo nategemea ni kodi nyumba ya kuishi. Na hiyo ndio mwanzo, ndio mwisho. Sasa nimeingia pale, nimelipia chumba ambacho hakina umeme cha 10,000 10,000, nimelipia miezi miwili. Hiyo pesa nimeipunguza. Kumbuka nishaipunguza, nimewalipa wagari 20,000, tumetumia hapo, nimebakiza karibia 165,000. Nimelipia miezi miwili 20,000, tumeanza kuishi pale. Sasa
Chumba kimoja. Chumba kimoja.
sasa ilikuwa ni chumba kimoja. Sasa watoto palikuwepo vyumba vingine, nikaomba yule mama mwenye nyumba kwamba ninaomba wawemo mle. Kwa hiyo tukaishi mle. Tumekaa, ilikuwa siku ya Jumanne. Hapo sasa ni 2020, sasa mwezi wa pili
Sawa.
ndo nimekuja hapa Kahama. Sasa nikamwambia mke wangu, maadamu Mungu ameniambia ninakuja Kahama. Wakati ninafanya kuna kitu nimekiruka. Wakati nafanya survey ya ni wapi nitaanzia, kumbuka nilikwambia kwamba nilikuja mpaka Kagongwa, baadaye nikaja hapa Kahama, nikazunguka, kuna sehemu panaitwa Mwime kule mgodini.
Yeah.
Nakumbuka niliingia kwa mama mmoja ambaye nilimkuta ana tatizo kubwa. Yule alikuwa anaumwa, alikuwa na majipu ya tangu mwaka 90.
Miaka mingi.
Miaka mingi sana. Yale majipu yanakuja ya kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Sasa Mungu amenileta siku ile kusurvey, amenileta kwenye msimu wa yale majipu. Yamemkaba kweli. Wakati nimeenda naangalia, Mungu akanisutisha akaniambia nenda kwenye hiyo nyumba. Wakati naingia kwenye hiyo nyumba nikakuta mama amelala kwenye kitanda, amejifunika neti, hawezi kuamka. Tumekaa na mtu ambaye ndo alikuwa kama ananizungusha, ambaye ndo alikuwa mwenyeji, nimemuita ili angalau anitembeze tembeze. Tumeongea, Mungu akaniambia pia hapa huyu kwa nyumba hii nimekuleta kwa ajili ya huyu. Nikamwambia mama, Mungu amenileta kwa ajili yako, kwako hapa. Nahitaji nikuombee, najua una tatizo. Nikaenda, alikuwa hawezi hata kufunua neti mwenyewe kwa sababu yalikuwa ni majipu manne, yalikuwa nakamata sehemu mbalimbali kwenye mwili.
Okay.
Nikamwekea mkono, nikamwombea. Wakati nimemwombea, tumetoka hapo, ilikuwa karibia saa 11. Wakati nimetoka, niliondoka kutoka hapa, nafikiria nilitembea dakika chache, kumbe nilipotoka ile majipu yote yakapasuka.
Sawa.
Yakapasuka. Yalipopasuka, yule mama angetamani kumtuma mtu anifate, aniite, aniambie kilichomtokea. Kesho yake nilikuwa ndo napanga kurudi wapi Kagera, lakini nilipofika nyumbani Mungu akanizuia akasema usirudi Kagera, rudi kwa yule mama uangalie kilichotokea.
Sawa.
Kesho yake ndo nikarudi kule Mwime tena. Nilipofika nikamkuta nje, alikuja kunilaki. Alipokuja kunilaki ndo tukaingia ndani, akaagiza soda tukaanza kunywa, akanieleza ameota mchana mtu mmoja mgeni anakuja anamushika na mkono yake kichwani, anamuombea, alafu hamjui.
Sasa ameshangaa kitu kilichomtokea baada ya kuwa nimeenda pale, nikamwambia sasa habari za Yesu. Akasema kwa kitu ambacho Mungu amenitendea lazima nitampa Yesu maisha. Nikaomba nao, nilipoomba nao ndo nikarudi Kagera. Kwa wakati narudi sasa unakuja moja kwa moja Kahama, walikuwepo na wasichana kwamba ni washirika wa kwanza ambao nitaanza nao hapa Kahama.
Sawa.
Yule mama hakumwacha Yesu, nikamaliza miezi mitatu kule Kagera ndo nikarudi. Kwa palikuwepo ka ukumbi ka mpira kadogo.
Mm.
Ka ukumbi ka mpira wanakoonyeshea mpira.
Ndio.
Nikamwambia mama, kwa sababu nimekuja kumtumikia Mungu, siwezi kwenda kwenye kanisa kuabudu, nitakuwa nimepoteza kile ambacho Mungu amenielekeza. Kufika Jumapili tukawa tumeandaa mazingira ya kuanza kazi.
Okay.
Nilikimbizana hapa mjini, mwisho wa siku nikaona ka ukumbi ka mpira kadogo ambako kuna sehemu hapo panaitwa San Siro A. Nikamuona mwenye nako naye amekodi. Baada ya kuwa nimemuona nikaongea naye, akasema mimi niko tayari, lakini mahali ninapanga mwenye ardhi sijui kama naweza kukubali kwa sababu ni Muislamu, labda unaweza kutaka kuzungumza habari ya Ukristo asikuelewe.
Mm. Ndio, ndio.
Nikamwambia hebu niunganishe naye. Ni zile zile 200,000 sasa zimeshapungua huko. Nikaenda nikachukua ile shilingi 70,000. Tukakubaliana, nikalipia miezi miwili kwenye ile ile pesa.
Sawa.
Yule alikuwa kweli Muislamu, lakini Mungu alimgusa akaruhusu, tukaanzia pale.
Sawa.
Tulikuwa tunapishana na watu wa mpira. Tukiingia saa 7 tunafanya ibada ya mchana, wao saa 9:30 wamekuja. Huko mnafanya ibada na watu hao wachache 4 5, halafu mnaona wamekuja na skrini yao, inabidi muwapishe mfanye haraka mtoke. Kwa nimeishi hapa Kahama ni Mungu mwenyewe. Unajua nimeokoka kwa njia ya muujiza, nimeanza utumishi kwa njia ya muujiza, maisha yangu mimi ya huduma yamekuwa ni ya kimuujiza. Nimekaa hapa na familia ya Kahama, Mungu amekuwa upande wangu. Kwa sababu Mungu ndiye aliyesema nianze kazi.
Amina.
Lakini kuna vitu ambavyo nitaka niseme. Mazingira ambayo nimekaa hapa Kahama, napenda nizungumze kwamba watu wamuelewe Mungu sana. Mungu ukimpenda hawezi kukuacha ukiwa kwenye tatizo.
Amina.
Mungu ukimtafuta anaonekana. Hajawahi kumwacha mtu yeyote isipokuwa watu ndio wanaomwacha Mungu. Ukimwacha Mungu na Daudi anamwambia mtoto wake Suleimani, anamwambia mpende Mungu wako ukamtumikia kwa moyo wako wote, lakini ukimwacha atakutupa milele. Lakini ukimpenda anasema naye atakupenda. Kwa nini tunasema hivyo? Ni mambo mengi Mungu amenifanyia mimi kwa kuniokoa, akanitoa kwenye majini, kwenye maagano ya kigiza ambayo mimi yalikuwa yananigharimu kabisa, lakini pia na ndugu zangu mpaka leo hawaishi, kwa sababu kazi ya shetani yeye ni kuua, kuchinja na kuharibu, lakini Yesu yeye anauleta uzima ndani ya watu.
Amen.
Anauletaje uzima? Ni pale ambapo unachukua maamuzi ya kufikiri namna Mungu anaweza kumaliza tatizo lako. Watu wengi wamepoteza network na Mungu wao, wanaenda kwa waganga. Kuna siku moja nilishawahi kuambia watu kwamba watu wameenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta maisha, lakini kiukweli mganga wa kienyeji kama ni kweli ni original, mimi ninachokielewa ni mchawi. Siku moja nikasurutishwa na Mungu jambo fulani au kuambiwa na Mungu.
Mm.
Akaniambia tafuta pesa uende redioni, kuna kitu nataka kufanya.
Sawa.
Sikuelewa sana, mimi sikuwa na fedha.
Mm.
Nikamwambia mke wangu, nikamwambia mama, kuna jambo Mungu ananiambia kwamba nikahubiri, lakini kuhubiri kwangu nihubiri redioni, kuna kitu Mungu anataka kufanya au kuna jambo Mungu atafanya.
Mm. Mm.
Nakumbuka siku moja ndio tukapambana, tukajinyima, tukatafuta fedha 50,000. Nikaenda, kuna redio moja inaitwa Divine hapa Kahama. Wakati nimeenda hapa, hili jengo lilikuwa Nimelifyatua hivi huko pako wazi, alafu tumewezeka nusu na mabati ya used ambayo unayaona yamezunguka kwa nyuma huku, ukipita nyuma unayaona.
Kwa nje. Mm.
Pako wazi, kwa hiyo mvua zinanyesha. Sasa pako frati, hakuna hata madhabahu na nini.
Mm.
Wakati nimeingia pale niko naongea na mkurugenzi wa redio, Roho akaniambia akasema, jenga madhabahu, kuna jambo nataka kufanya.
Mm.
Akaniambia nijenge madhabahu. Nimefika pale, baada ya kufika nimemaliza, nimeongea na yule mwenye redio, tumepanga, nikasikia kile ambacho Mungu amesema.
Mm.
Tulikuwa tuna maandalizi ya kuanza sasa kujenga angalau kajengo ka muda, angalau kanakofanana na hadhi angalau ya kuabudu.
Mm. Sawa.
Sasa ilikuwa Jumamosi ndio nilikuwa kipindi changu kilikuwaga ni Jumamosi saa 12 hadi saa 1.
Mm.
Sasa nimetoka siku hiyo, wakati nimetoka
Ndio.
Ijumaa pili, Jumatatu nikasikia mtu mmoja amenipigia simu.
Sawa.
Kumbe ametoka Mwanza amekuja hapa Kahama.
Mm.
Yule mtu aliponipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko Kahama.
Mm.
Akajitambulisha na akasema mimi ni, jina lake alikuwa anaitwa Emili.
Eh.
Akaniambia mimi niko hapa Kahama, nina shida na wewe.
Sawa.
Una shida na mimi? Nani amekwambia habari za umenipata wapi? Akasema mimi nilikuwa tu nabonyeza bonyeza simu nikakutana na wewe Jumamosi kwenye kipindi cha redioni.
Mm. Yeah.
Una shida gani? Akasema mimi nakuhitaji. Nikasema sawa, njoo.
Eh.
Nikamwelekeza akaja. Kumbe naye alipofika hapa hizo siku 4 akapigwa miguu akarogwa.
Okay.
Aliporogwa nilishuka, niliposhuka nimetokea kule CDT tunakutania hapa, nilikuwa naishi kwenye hii nyumba ya nyuma, kanyumba kakao nyuma ya kanisa hapa.
Oh, sawa. Eh, eh.
Yuko hoi, hatembei.
Mm.
Wakati hatembei nikamwita, kanieleza, ndugu, mimi hapa nilipo, yani mpaka mganga wangu mimi ambaye amekuwa akinisaidia hapokei simu mpaka sasa, lakini niko vibaya, nimempigia simu tangia juzi hapokei.
Mm. Mm.
Sasa nipo kupata redio nikasikia unazungumza kwamba wewe unahubiri neno la Mungu alafu unaombea watu, nikasema nije kujisalimisha.
Mm.
Nikamwambia hey, una shida? Akawa na kibegi, kuna mahirizi mawili na mambo mengine mengi.
Mm. Sawa.
Akasema yani hapa niko hoi, kuna vitu hivi ninaviweka hapa. Akaleta yale mahirizi.
Sawa.
Nikamwambia sasa nikwambie Yesu anaweza kukuponya.
Mm.
Nikamwambia umpe Yesu maisha yako. Akasema niko tayari. Nikachukua yale mahirizi nikachoma, nikamwombea. Aliinuka hapo hapo. Alipoinuka alianza kutembea. Baada ya kutembea niliona anamwaga machozi. Anajiuliza kitu ambacho kilikuwa kimenikaba kweli kimeondoka tu kwa kuomba, kuweka mikono, kuniombea.
Mm.
Kitu kilichofuata aliniambia, mchungaji, Mungu tu anipe neema, nina watu nyuma, Mungu tu akubariki, ngoja niende na nikifika mahali tutawasiliana.
Mm. Mm. Ndio.
Baada ya kuwa ametoka akaenda, ni kweli kweli alikuwa na watu nyuma yake. Hapo jengo letu halieleweki, yani mvua zinatupiga, si tunaendelea kuabudu, mvua zinatunyeshea, lakini watu naona wanampenda Mungu wapo, kwa sababu kilichoweka hapo ni Mungu ambaye niliye naye.
Ndio. Mm.
Sasa akaja na mtu mmoja ambaye kumbe yeye ni mfanyakazi wa bosi wake. Sasa bosi alikuwa anajua lile tatizo ambalo limempata.
Ah, sawa.
Akaja, alipokuja akamwambia kuna mahali nimeombewa.
Mm.
Sasa hapo tumeshaanza kujenga ile madhabahu ambayo Mungu alisema na mimi kule kule redioni.
Sawa, sawa. Mm.
Wakati wa jenga alikuja yule bosi wake akafika akaangalia akakuta tunajenga jenga nini madhabahu. Akasema mbona simenti ndogo? Aitoa tu 20,000, akasema hebu nachangia mfuko wa simenti.
Mm.
Akaondoka. Baada ya kuondoka siku kama tatu zimepita, niliona anakuja, anasema mchungaji,
Mm. Ndio.
una hivi unasemaje? Ili jengo tunataka tuliangushe tujenge jengo lingine liwe la muda lakini zuri.
Sawa.
Nilishangaa sana Mungu alichotaka kufanya.
Mm.
Mwezi wa 11 ndio tupaswa kuanza ujenzi, lakini fedha zilikuwa hatujapata. Mungu akaniambia usihangaike, jenga madhabahu, kuna watu nitawaleta watajenga kanisa. Ni kweli siku tatu walivunja ili jengo wakajenga upya, ndipo napoona hata jengo angalau sasa tunaanza kuabudu, lakini mazingira mengi kwa kweli Mungu tumemuona kwa viwango vya juu sana.
Mm. Amina, amina.
Yeah.
Sawa, mtumishi, kwanza tunashukuru kwa ushuhuda wako.
Umetueleza vitu vingi na tumejifunza vingi pia. Na ushuhuda wako umekuwa mzuri sana na kweli umetutia moyo, na kuna watu wengi pia ambao umewasaidia na utakwenda kuwasaidia sana.
Amina.
Nafikiri kabla hatujaanzia sehemu mbali zaidi, hapa hapa kwenye hii sehemu ya mwisho ambayo umekuwa ukielezea kwamba jengo lenyewe ndo hili hapa ambalo watu wanaliona, ndo hili hapa.
Ndio.
Ni la muda, ni jengo la muda.
Ni la muda, yes, ni la temporary, ni la muda. Ni la muda, na kwa sababu ni la muda, kwa nini la muda? Mahali hapa ni mahali tunapanga,
Mmepanga?
tumekodi hapa, sio kwetu, yeah.
Mmekodi? Sawa. Kwa hiyo bado mjapata eneo.
Bado hatujapata eneo.
Sawa. Sawa. Na maeneo labda yanapatikana kwa kiasi gani labda?
Maeneo hapa mjini, kwa hiyo kuna viwanja viwili ambavyo vimepakana hapo. Kuna wakati tu walituambia milioni 20, lakini kimoja milioni 10. Lakini tumekuwa tukiendelea kuomba Mungu kabisa mwaka huu kwa sababu tunapanga, na hii pia imefanya kazi kwenda slow sana ya Mungu, kwa sababu mpangaji bwana, ukiwa umepanga mtu mwingine anaweza akafikiria kwamba labda mna mpango wa kuondoka, alafu asije kwa sababu hiyo.
Sawa.
Lakini milioni 10 ni viwanja ambavyo tumekuwa tukiona angalau ni kuanzia milioni 10 na kuendelea juu.
Sawa. Na pengine labda kuna mahitaji gani mengine tofauti hapa kanisani ambayo mtu wa Mungu?
Mahitaji mimi kama unavyoona ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu kiukweli, nadhani wakati hata hatujaanza kuzungumza hapa, umeona rafiki yako hapa Mdoya wakati anazungumza, kuna mikutano mingi tumefanya. Mimi ni mhubiri, nimeombea wengi, nimefungua wengi, nahitaji pia ushuhuda ufike mbali.
Ndio.
Lakini kuna vitu watu tunapungukiwa vyombo, hatuna vyombo kanisani, tunapambana vyombo tulito nato hatuna hadhi, ni tudogo mno, ambacho wakati mwingine pia tuko kanisani, lakini natamani ningelipata vyombo angalau vya muziki vikatusaidia pia kwenye huduma.
Sawa. Ndio.
Kwa kweli tuna mahitaji hayo. Tukipata watu wenye moyo wa kutu support kwa sehemu tukapata vyombo, lakini pia tunaweza tukawaombea baraka pia, Mungu anaweza kuwabariki.
Amina, amina.
Yeah.
Sawa. Labda pia mawasiliano yako ambayo mtu anaweza akakupata kwa urahisi akiwa anahitaji kutoa sadaka yake kwa ajili ya hivyo ambavyo umevizungumza au kuhitaji maombi, mawasiliano ni yapi?
Nipende kabla sijatoa mawasiliano, kiukweli watu wajue hivi, anaweza kawa yuko mbali, lakini Mungu hayuko mbali naye. Mimi niko hapa Tanzania, mkoa wa Shinyanga, Kahama, lakini nimekuwa nikiombea watu mbalimbali kupitia simu. Kwa wakati mwingine watu wanapeana taarifa, mtu mwingine umemwombea hapa ameenda Dar es Salaam, atadhaisha mwingine, tunaombea wanakuwa na uzima. Lakini jambo la pili ambalo ninaweza nikalisema, tunatamani tufanye makubwa, lakini pia uwezo wa kifedha unakuwa hautufanyi pia kufanya vitu ambavyo tulitamani tuvifanye. Kwa mfano nimezungumzia kama hivyo vyombo. Vyombo ni sehemu ya mvuto juu ya huduma zetu za kuhubiri, lakini pia za kufanya. Mfano leo hapa saa 9:30 tumetangaza maombi ya wiki moja, kila saa 9:30 hadi 11:30 kuanzia sasa mpaka Jumamosi.
Sawa. Sawa.
Lakini vyombo ni muhimu sana. Kwa mimi mawasiliano yangu, kama mtu anahitaji maombezi kwa ajili ya shida zake na kwa ajili pia ya huenda anaweza kujisikia kusapoti huduma ili tuendelee, namba yangu ya simu ya mkononi na ndio ya WhatsApp ni 067 30 89 95, 067 30 89 95. Hiyo namba yangu ndo iko WhatsApp na ya kuzungumza pia, na kila mtu anaweza kunipigia. Nipigie popote, muda wowote, Nyakati zozote, mimi siku zote ninaishi magotini kuomba. Sifanyi jambo lolote tofauti na kuomba. Utanikuta milimani niko kwenye maombi, utanikuta madhabahuni muda mwingi nakaa kwenye familia mida michache, lakini mida mingi ninakaa kwenye maombi, kwa sababu maombi ndio pekee ambayo ni silaha ambayo Mungu anaitumia kuwasaidia watu kupitia sisi.
Amen, amen.
Yeah.